Kosa kubwa sana ambalo watu wengi wanaokuwa wameingia kwenye usaili wa mahojiano wanalokuwa wanalifanya wanapoulizwa swali la kujitambulisha kuhusu wao, mtu anaanza kusimulia historia ya maisha yake. Yeye ni nani, umri wake ni upi, anaishi mkoa gani, ameolewa au hajaolewa, lakini pia alisoma primary wapi. Sasa hilo ni kosa. Kiufupi, wale watu ambao wanakufanyia usaili wewe sio jibu ambalo anategemea kulipata kutoka kwako. Kuna namna sahihi, lakini pia kuna namna ambayo ni professional way ya kulijibu hili swali. Sasa ndani ya video hii tutaenda kuangalia hatua kwa hatua jinsi ya kujitambulisha kwenye usaili wa mahojiano au oral interview. Nikukaribishe kama ndo mara yako ya kwanza, kwa majina mimi naitwa Tony Mbugi, by professional ni civil engineer, lakini pia ni mwandishi wa vitabu viwili. Kitabu cha kwanza Maisha Baada ya Chuo, Civil Engineer au Civil Technician, Safari ya Mafanikio kama Civil Engineer au Civil Technician katika kutafuta kazi za ziwe za makampuni binafsi au serikalini, kujiajiri na kuanza uwekezaji. Lakini pia kitabu chingine cha 12 Practical Ways for Tanzanian Civil Engineering Student and Graduate to Make Money Online. Transform your classroom skills into online income. Lakini pia ni tuta katika platform ya Udemy na ni mkufunzi katika Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya, College ya SETI, idara ya Civil Engineering. Lakini pia ni digital entrepreneur na wasaidia wahitimu na wahitimu watarajiwa kada ya civil engineering kujenga ujuzi utakaowasaidia kupata kazi, kutafuta kazi, kutumia kujiajiri, lakini pia na kuanza uwekezaji. Kwa hiyo kama ndo mara yako ya kwanza, hakikisha una subscribe kwenye channel hii ili kila makala zinazokuwa zinatolewa kuhusiana na mambo ya kutafuta kazi, kujiajiri na kuanza uwekezaji zisifanyaje, zisikupite. Sasa ndani ya video hii tunaenda kuangalia namna sahihi ya kujitambulisha kwenye usaili wa mahojiano au oral interview kwa usahihi. Sasa basically usaili wa mahojiano unapokuwa umeuliza swali la kujitambulisha kuhusu wewe, swali hili actually lina vipengele vikuu vinne au vitano ambavyo ni vya muhimu sana unapotakiwa kuvizingatia, sawa? Na kipengele cha kwanza kinatakiwa kuwa ni personal details. Yaani unapoulizwa swali la kujitambulisha kuhusu wewe kwenye usaili wa mahojiano, kipengele namba moja unachotakiwa ukifahamu ambacho unatakiwa ukiinclude wakati unajibu hili swali ni kujitambulisha kuhusu wewe, unatakiwa utaje personal details zako. Sasa kwenye personal details, kitu cha msingi unachotakiwa kukitaja sio taarifa nyingine yoyote, zaidi zaidi ni majina yako. Kwa hiyo mfano labda hapa nimetoa personal details ya labda majina yangu kwa mfano ni Tatiana Mbugi. Lakini pia kipengele namba mbili unachotakiwa kuzingatia ni academic qualification. Kwa hiyo baada ya majina yako unatakiwa uongeze academic qualification yako. Je, academic qualification yako ni ipi? Sasa na kwenye academic qualification yako hauanzi kutaja historia zako, sijui ulisoma primary wapi, ukaja sijui ukaenda ukafanya nini ukafanya nini. Hivyo sio vitu ambavyo tunavihitaji. Kwa hiyo tukisema academic qualification maana yake kiwango chako cha juu kabisa cha elimu ulichokisoma mpaka kufikia hapo. Alafu kipengele cha tatu cha muhimu inatakiwa iwe ni professional qualification. Je, wewe kitaalamu kulingana na bodi yako ya usajili, kulingana na kozi au kombi ulioisomea au faculty ulioisomea, je, qualification yako bodi yako ikikusajili wewe unakuwa kama nani? Especially labda kwa upande wetu sisi ambao tuko kwenye field ya civil engineering, kuna categories zimegawanyika. Unaweza ukawa ukasajiliwa kama graduate technician engineers, graduate engineers, technician engineers, lakini pia professional engineers. Kwa baada ya kutaja academic qualification yako pale utataja professional qualification, na kama huna professional qualification basi tunaenda kwenye kipengele cha nne ambacho ni cha muhimu sana, ambacho kipengele hichi ni working nini? Working experience. Sasa kwenye hichi kipengele ni kipengele muhimu kuliko vyote, ambavyo hata ukiwa kwenye makampuni binafsi ndo maswali mengi yanakuwa yanatokea hapa kulingana na the way ulivyokiandika au ulivyofanyaje au ulivyokielezea. Sasa kwenye kipengele hiki unatakiwa uandike, je, wewe una working experience ya ipi? Umeshiriki kwenye miradi ipi? Sasa na unavyoandika kwenye miradi ulioshiriki, usiandike tu kwamba labda nilifanya mradi moja mbili tatu, no, unatakiwa uelezee kwenye ule mradi kitu gani kilifanyika mpaka mradi mzima kukamilika, uli involve step gani, labda A, B mpaka C. Na kwenye huo mradi, je, position yako au majukumu yako au duties zako wewe zilikuwa ni zipi? Mfano labda project aliyokuwa ameshiriki Tatiana, labda construction of box culvert Ndiwili, duties and responsibilities zake zilikuwa kama site engineer. Activities ambazo zilikuwa involved kwenye huu mradi ilikuwa ni setting out, excavation, concrete work, steel fixing and form work, Supervision, resource management, work and progress valuation, preparation of certificate for nini? For payment. Na baada ya kujibu hapo sasa anaongezea, je, ana essential skills gani ambazo ziko tailored na ile kazi aliyokuwa ameomba. Kwa hiyo kwenye hivi vipengele viwili cha working experience na essential skills, unapokuwa unalijibu hili swali hakikisha unalijibu kufavor kulingana na ile kazi uliyoomba, lakini pia kulingana na ule usaili ambao umeattend, unakuhitaji wewe ufanye nini au ufanye kazi gani. Kwa hiyo unapokuwa unalijibu hakikisha nguvu yako yote inakuwa ina match kulingana na ile kazi uliyofanyaje, uliomba. Kwa hiyo nimekuambia ni vipengele vitano vya msingi unavyotakiwa kuzingatia. Kitu cha kwanza personal details, ambao utataja majina yako, alafu kitu cha pili ni academic qualification, ambao utataja kiwango chako cha juu kabisa cha elimu ulichoishia. Alafu kipengele cha tatu tunasema ni professional qualification. Sasa hapa kama utakuwa nayo utaweka, kama usipokuwa nayo hautaweka. Alafu kipengele cha nne tunasema ni working experience. Je, una uzoefu kiasi gani wa kazi? Alafu kipengele cha tano tunasema ni essential skills. Sasa hebu twende tukaone mfano uliokamilika ni upi. Mfano uliokamilika labda hapa, labda huyu jina lake alikuwa anaitwa Tatiana Mbugi. Kwa anavyojibu hili swali, introduce, tell us about yourself. Kwa anavyojibu hili swali ataanza kutaja jina lake, labda jina lake ni Tatiana Mbugi. Amegraduate bachelor degree in civil engineering and water resources engineering from Water Institute. Lakini pia amekuwa registered. Hapa ndo kipengele cha professional qualification. Hii tunasema ni academic qualification, alafu hii ni personal details. Sasa kwenye kipengele cha professional qualification amekuwa registered as a professional engineer by Engineers Registration Board. Alafu anakuja kwenye kipengele cha working experience, anasema yeye ana uzoefu wa miaka 3 in the field of construction and civil engineering attending the following projects. Kwa hiyo atazitaja project hapa alizozifanya. Mfano labda aliattend project namba 1 ambayo ilikuwa ni construction of box culvert ndio ile. Na duties and responsibility kwenye huo mradi zilikuwa kwake ni kama site engineer, ambao activities zilizokuwa zimefanyika kwenye huo mradi ilikuwa ni setting out, excavation, concrete work, steel fixing and form work, supervision, resources management, work and progress valuation, preparation of certificate for payment. Kwa kama atakuwa na mradi mwingine ataongezea kwa kufuata mtiririko huu, mradi ulikuwaje, duties zake zilikuwa ni zipi, na je huo mradi involve activities gani. Alafu baada ya hapo anaongezea kipengele kingine ambacho cha essential skills ambazo zinamfavor kulingana na ile kazi aliyofanyaje, aliyoiomba, au kulingana na huo usaili ambao anafanyaje, anaufanya. Kwa anasema in addition to my professional experience I possess strong technical skills in AutoCAD, Microsoft Office, especially Word and Excel, lakini pia remote sensing and GIS. I believe this qualification experience and skills equip me well to contribute effectively to this position. Kwa hivi ndivyo the way unavyotakiwa kulijibu swali la jitambulishe kuhusu wewe unapokuwa unafanya usaili wa nini? Wa mahojiano. Naamini umefurahia video hii. Kwa hiyo kama utakuwa umeipenda, hakikisha una subscribe kwenye channel yetu ili kila video nzuri kama hizi zinapokuwa zimetoka usipitwe. Kwa hakikisha unagonga kitufe cha kengele hapo chini, lakini pia tuna group la bure la WhatsApp la The CivilEngineers Hub. Kwa kama utakuwa unahitaji kukua wa kwanza kupata video kama hizi nzuri zinapokuwa zimetolewa, basi hakikisha unabofya hapo chini na unajiunga kwenye hilo grupu. Nikutakia wakati mwema.